Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad bin Abdillahi wa alihi wa sahbihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye katujalia leo kukutana tukiwa tunazungumzia hususan kuhusiana na afya ya mfungaji, hasa kwa kuwa tumeingia katika mwezi mtukufu huu wa Ramadhani. Na katika kuzungumzia kuhusu afya ya mfungaji, lazima kwanza tufahamu kwamba Qur'ani imetuamrisha sisi sote kufunga kama ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyosema katika Qur'ani ya kwamba ametuamrisha kufunga kama vile alivyoamrisha waliokuwa kabla yetu, lakini ikiwa na lengo tu moja la sisi kuwa ni wacha Mungu. Lakini baadaye katika maelezo katika Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametoa baadhi ya exemption. Katoa maelezo ya kusema kwamba wale watu ambao watakakuwa wako ni wagonjwa au wakiwa wako safarini, hao wameruhusiwa kuto kufunga. Mantiki ya maneno kama haya sisi yanatupa nafasi ya kuweza kufikiria zaidi na kusema kwamba kama mtu ameruhusiwa kufunga lakini baadhi ya watu waka exempted katika kufunga, maana yake hii funga haikuja kuwa kama adhabu. Hii funga imekuja kuleta manufaa makubwa sana kwetu sisi, na hivyo kwa sababu hiyo tumeona kwamba ni lazima tukae na tuzungumze tuna namna gani ambavyo tunaweza tukapata manufaa ya kufunga mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Na kabla sijazungumza lolote kuhusiana na kufunga au na faida za kufunga, ningependa tu kwamba nitoe maelezo ya ujumla wake ya kutosha, kwa sababu hiki ni kipindi cha kwanza kuelezea nini maana ya kufunga katika upande wetu huu wa afya. Tunasema mtu anakuwa amefunga pale ambapo anaweza kuwa amekaa bila ya kula kwa takriban masaa 8 mpaka masaa 12 bila kupata chochote kile, au toka mlo wake wa mwisho. Kwa hiyo huyu mtu tutaanza kumhesabia kwamba amefunga. Na anapokuwa mtu amefunga, kuna mambo mengi sana huwa yanajitokeza katika mwili wake. Lakini kitu kingine kikubwa cha kufahamu ni kwamba ni vizuri tukajua mtiririko wa chakula unavyokuwa katika mwili wa binadamu. Yaani binadamu anapokuwa amekula, chakula chake kinaanzia mdomoni, kikitoka mdomoni kinapita katika koo lake pale kuna mrija ambao unaitwa esophagus, lakini baada ya hapo kitatoka kitaingia katika tumbo ambalo sisi tunaita ni stomach. Lakini kitoka katika stomach kitaenda katika utumbo ambao ni mwembamba, kitoka katika utumbo mwembamba itaenda katika utumbo mkubwa mpaka itakuja katika sehemu ya kutolea haja kubwa. Kwa huo unakuwa ni mtiririko mzima wa mfumo wa chakula wa mwanadamu. Na katika kila sehemu katika mfumo huu, katika mtiririko huu ambao nimetoka kuutaja, kuna kazi yake maalum hasa katika mmeng'enyo wa chakula. Lakini kingine cha kufahamu ni kwamba kuna baadhi ya vyakula ambavyo mmeng'enyo wake huwa unaanza hata kabla ya kula. Yaani kwa maana unapoanza kuchukua chakula na kukianza kukiweka vizuri katika mkono wako, mmeng'enyo wa chakula unakuwa umeanza. Ukitoka hapo ukikiingiza katika mdomo wako, mdomoni kunakuwa kuna njia mbili za kumeng'enya chakula chako. Kwanza kuna njia ambayo ni mechanical na njia ambayo ni chemical. Njia ya mechanical ni hii ambayo unatafuna chakula chako na kukivunja vunja kiwe rahisi kwa ajili ya kuweza kumeng'enywa. Lakini njia ambayo ni ya chemical ni njia ambayo tunasema ndani ya mdomo kunakuwa kuna kemikali tofauti tofauti ambazo zinakuwa zinarahisisha mmeng'enyo wa chakula chako ili iweze kwenda tumboni tayari kuweza kufyonzwa na kuweza kutumika katika mwili wako. Sasa baadhi ya vyakula, kwa mfano vyakula vya wanga vingi vinaanza mmeng'enyo wake katika mdomo. Na hapa katika mdomo mmeng'enyo wa vyakula hivi vya wanga huwa inakuwa ni rahisi ili iweze kurahisishwa zaidi itakapokuwa imefika katika utumbo mwembamba kwa ajili ya kufonzwa. Kwa hiyo huu ni mwendelezo, huu ni maelezo ya awali kabisa ya kutaka kueleza kuhusiana na afya ya mfungaji. Kwa hiyo mtu anapokuwa amefunga aelewe tu kwamba kunakuwa kuna mtiririko mkubwa kama huu ambao nimetoka kuuelezea wa vyakula unavyokuwa unapita kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Tukutane tena kesho inshallah kwa ajili ya mwendelezo mwingine. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.